Amewasili mjini Uvira tarehe 4 Novemba mwaka 2023. Waziri wa miundombinu ilikuja kufanya kampeni ya mwaka wa 2023. Alexis Gisaro amepokelewa na raia wa Uvira kwa shangwe na furaha. Akiwa kwenye barabara nambari 5 pa Monima, amehutubia raia wa Uvira huku akiwaahidi kumaliza ujenzi wa barabara, pia kuweza kutengeneza mto Mulongwe ajili mafuriko isiweze kutatiza raia. Mwishowe, Alexis Gisaro amejielekeza kwenye kilalo cha Kalimabenge ili kuweza kutizama namna gani kazi za ujenzi wa kilalo zimeweza kufanyika sehemu hiyo. Tufahamishe ya kwamba Alexis Gisaro ni mgombea kwenye nafasi ya ubunge wa taifa namba 222.
Alexis Gisaro! Alexis Gisaro! Amjambo Uvira! Uvira oye! Vijana Uvira oye! Wamama Uvira oye! Wababa Uvira oye! Kabisa kabisa, ni furaha kubwa kwangu, kubwa kwangu kuona gisi munanipokea leo kwa upendo, kwa urafiki na kubwengi. Musipigie mikono wa ndugu, ninawapigia asante sana, asante tena, asante ya kupita tena. Uvira jambo tena, leo tusikilizane, wa ndugu yangu wa Uvira, neno la kwanza nataka kubambia, niko mtumwa, Son Excellence Monsieur le Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi B! Fatshi B! Fatshi B! Ananituma, anasema kama niko kubasalimia, minakuya namutangulia, lakini alisema kama ye peke atakuya hapa kuzungumuza na ninyi. Mutamuona hapa Uvira, hapa mwingine Uvira mutamuona na mutapata programu. Nawaza kama hii semaine haitaisha, kama naisha mwanzo ya semaine kuna kuya, ye peke atakula hapa. Fatshi B! Fatshi B! Fatshi B! Sasa wa ndugu yangu, tumefika kwa wakati ifo tuambie benye siasa, we population uambie benye siasa kama wakati ya masemo ya masemi inapita. Leo tunafika kwa wakati ya matendo, haiko vile. Tunafika kwa wakati ya nini? Raia inachoka na mapromesse, munataka mujienee kumacho. Ndio maana mie sa mtoto yenu nilisemaka hivi wakati nilipewa fasi ya ministre wa infrastructure. Munaya ministre wa infrastructure ni nani? Ni mwenye anajenga mabarabara, anajenga mabilalo na vitu kadhalika. Niliambiaka mkubwa ya nchi, Nikamwambia mie siweze kukanyaga budongo ya bandugu zangu kama si baletea barabara hii ya Uvira. Nilisema hivi, na hiyo kama shida ya kwanza, problemu ya kwanza hapa Uvira ni hii barabara, na nikasema mbele nifike hapa, il faut absolument siku mitakanyaga hapa nikanyage, minaleta barabara nyuma yangu. Mu français wanasemaka hivi, là où passe la route, le développement suit. Unanisikia? Kwenye barabara inapita, maendeleo inafata. Ndio maana muliniona hapa, muliona gisi tulilancer makazi ya barabara, na kama munatupatia confiance, kama munatupatia hii mandat yenye tunakuwa kubalomba, ile njoo itatupatia uwezo ya kumaliza hii kazi tulianza. Ni kusema kama tunakuya hapa bandugu juu tubalombe mutupatie uwezo, mutupatie confiance, kazi yenye tulianzisha tuifikishe ku mwisho. Nyuma ya kitu ya pili, ndugu, juu ya kuonyesha kama si hatukuya na masemi tu, tunakuya na kazi. Benye batu wenye banapitaka hapa hii njia ya Ngombo, munajua kama batu ba mingi banateseka sana, banateseka sana kutoka Uvira hapa, kutoka Sange, kutoka Luvungi, kutoka Kamanyola kufika Bukavu. Leo barabara iko mweta moya inalomba batu bapite muinchi jirani, bapite Rwanda juu ya kufika Bukavu. Na mkubwa ya nchi alisema kama ile mambo inabidi iishe, inabidi iishe. Ni kusema kama uko Mkongo, ifo kamate barabara Mkongo juu unatoka mu province yako kutoka muji ya Uvira kufika muji ya Bukavu upitie tu Mkongo. Ndio maana President de la République alinituma akaniambia urudie kwenu uende uanzishe ile barabara na uimalize. Nikasema mkubwa rais ya nchi, ile kazi tutaianza na tena tutaimaliza. Haiko normal kuona mtu unatoka musalo yako jua kwenda mshambre yako unapita munyumba ya mwingine. Est-ce ile iko na sens? Haina sens. Oui, bien sûr. Bien sûr, mettez-vous assis. Amen. Donc tulisema ile kazi tutaimaliza. Na waza benye banakamata nchi bako wanaona matracteur maengins mbalimbali yenye kunafanya ile kazi. Donc tunaanza hii kazi ya barabara hapa Uvira, tunaanza ile kazi ya barabara ya Ngomo na zile makazi yote tutaimaliza. Ba bénéficiaire mweye population njo muko ba bénéficiaire ya kwanza, itaba permettre ma déplacement yenu muifanye kurahisi, itashusha mabei ya chakula parce que munajua kama barabara iko mubaya Inatumaka transport nayo ikuwe bei. Mie sa mtoto yenu minajiita, bananiitaka, munaya jina yangu, munaya jina wananipatia Magufuli, munaya hiyo jina Magufuli. Sisikia mzuri, mseme tena, tutajenga muji ya Uvira pamoja, na tulishaianza wa ndugu yangu. Nilikuwa Kinshasa ima siku inapita, nilikuwa Kinshasa, nilipata simu ya bwana Maire iko hapa. Alors akaniambia kama hii kilalo yetu ya Kalimabenge imetingizika, inapata shida. Alors akasema, Monsieur le ministre, kama aufanye mbio Uvira itakatika ngambo mbili, batakuwa na namna ya kuvuka tena ya kwenda ngambo ya poa ya Kalundu na kurudia hapa ngambo ingine ya Kavimvira. Nikatuma batu ya Office des Routes. Kesho yake, kesho kusikia ile habari, nikabatuma hapa na nawaza kama mwe bote muko témoin. Eske mkusionea mwe peke? Eske muko mnaona kazi yenye kunafanyika? Nawaza kama musiku mbili tu ile kazi itaisha. Ishaisha. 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 Unapita. Tutaenda pamoja tuende tuangalie. Si vile. Donc bandugu yangu, ninataka kubambia hivi. Mina balomba bandugu yangu, mutuchague, mutupatie mavoix zenu. Numéro ngapi? Numéro ngapi? Ile ni députation nationale. Sasa jusi tufanye kazi vizuri, inabidi tukue na président moya. Président mwenye alisimama akasema, mimi sipende tena kwa kusikia mambo ya majirani kutushambulia, kutuingilia mwinchi yetu ya Kongo. Si vile? Jina yake nani? Jina yake nani? Fatshi Béton. Candidat numéro combien? 20. Candidat numéro combien? Numéro 20. Tutamchagua? Tutamchagua? Tutamchagua numéro combien? Bien. Nawaza kama tumesikilizana. Le 20 décembre. Le 20 décembre njo rendez-vous yetu. Le 20 décembre njo rendez-vous yetu. Na le 20 décembre tutachagua numéro 20. Tutachagua numéro. Okay. Sasa bandugu, nilisema kama shida ya kwanza ni ya barabara na tunaimaliza. Tunamaliza ya kilalo, tuko tunamaliza ya barabara. Mumiezi yenye kuna kuya mutaona gisi bataendelea na hii kazi. Shida ya pili hapa Uvira ni shida ya inondation. Si vile baba? Si vile mama? Inondation. Alors, tunasema hivi ndugu, tunasema kama na ile shida tutaimaliza, tutaimaliza juu tunataka kuleta maengin, wanaita namna gani? Engin Mswahili. Mashini tu. Bon, nilikuwa nawaza kama kuko jina ingine.
Mashini tu. Tutaleta mashini jo kufanya kitu yenye banaita curage. Curage ni kuingia. Sie wote makofi. Alexis Gisaro! Alexis Gisaro! Alexis Gisaro! Alexis Gisaro! Amjambo Uvira! Uvira oye! Vijana ya Uvira oye! Bamama ya Uvira oye! Wababa Uvira oye! Kabisa, kabisa, kabisa. Ni furaha kubwa kwangu kuona gisi munanipokea leo kwa upendo, kwa urafiki na kubwengi. Mujipigie mikono wa ndugu. Minawapigia aksanti sana, aksanti tena, aksanti ya kupita tena. Uvira, jambo tena, jambo tena, jambo tena, Uvira, jambo tena. Leo tusikilizane, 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 tusikilizane. Wandugu yangu wa Uvira, neno la kwanza nataka kubambia, niko mtumwa. Son Excellence Monsieur le Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Bé! Fatshi Bé! Fatshi Bé! Ananituma, anasema kama nikuye kubasalimia. Mimi nakuya na mutangulia, lakini alisema kama ye peke atakuya hapa kuzungumuza na ninyi. Mutamuona hapa Uvira, hapa bungini Uvira mutamuona na mutapata programme. Nawaza kama hii semaine haitaisha, kama naisha mwanzo ya semaine kuna kuya, ye peke atakula hapa. Fatshi Bé! Fatshi Bé! Fatshi Bé! Sasa wandugu yangu, tumefika kwa wakati ifo tuambie benye siasa, we population waambie benye siasa kama wakati ya masemo ya masemi inapita. Leo tunafika kwa wakati ya matendo, haiko vile. Tunafika kwa wakati ya nini? Raia inachoka na mapromesses, munataka mujionee kumacho. Ndio maana mie sa mtoto yenu nilisemaka hivi wakati nilipewa fasi ya ministre wa infrastructure. Munajua ministre wa infrastructure ni nani? Ni mwenye anajenga mabarabara, anajenga mabilalo na vitu kadhalika. Niliambiaka mkubwa ya nchi, nikamwambia mie siweze kukanyaga budongo ya bandugu zangu kama si abaletea barabara hii ya Uvira. Nilisema hivi, najua kama shida ya kwanza, problème ya kwanza hapa Uvira ni hii barabara, na nikasema Mbele nifike hapa, il faut absolument siku mitakanyaga hapa nikanyage, minaleta barabara nyuma yangu. Mu français banasemaka hivi: là où passe la route, le développement suit. Unanisikia? Kwenye barabara inapita, maendeleo inafata. Ndio maana muliniona hapa, muliona gisi tulilancer makazi ya barabara, na kama munatupatia confiance, kama munatupatia hii mandat yenye tunakuwa kubalomba, ile njoo itatupatia uwezo ya kumaliza hii kazi tulianza. Ni kusema kama tunakuya hapa bandugu, juu tubalombe mutupatie uwezo, mutupatie confiance, kazi yenye tulianzisha tuifikishe ku mwisho. Nyuma ya kitu ya pili, ndugu, juu kwa kuonyesha kama si hatukuya na masemi tu, tunakuya na kazi. Benye batu wenye banapitaka hapa hii njia ya Ngombo, munajua kama batu ba mingi banateseka sana, banateseka sana kutoka Uvira hapa, kutoka Sange, kutoka Luvungi, kutoka Kamanyola kufika Bukavu. Leo barabara iko mweta moya, inalomba batu bapite muinchi jirani, bapite Rwanda juu ya kufika Bukavu. Na mkubwa ya nchi alisema kama ile mambo inabidi iishe, inabidi iishe. Ni kusema kama uko Mkongo, ifo kamate barabara Mkongo juu unatoka mu province yako kutoka muji ya Uvira kufika muji ya Bukavu upitie tu Mkongo. Ndio maana Président de la République alinituma akaniambia urudie kwenu uende uanzishe ile barabara na uimalize.